Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro, ikiwa leo ni siku njema, siku nyingine tunakutana tena studioni hapa nikiwa na mwendelezo wa wageni wangu kila siku, na mimi pia tegemeo langu kila siku ni kuletewa habari kutoka kwa wageni ambao wanakuja kunitembelea studio hapa. Unachotakiwa subscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata haya pamoja na mengine kupitia studio zetu hizi ambazo ziko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wiki iliyopita nilikuwa na mgeni hapa, mwamba wa miambani Sheikh Sabas Al-Kubra, ambaye bado naendelea naye katika kipindi hiki cha tofauti ya kusoma dua na kuomba dua. Sheikh, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana, asante sana.
Wiki iliyopita tulizungumza mengi hapa, utofauti wa kusoma dua na kuomba dua. Pia tukamwomba mtazamaji aendelee kutufuatilia kwa sababu wiki hii tuendelee na muda hasa mwafaka wa kusoma dua. Labda nianzie hapa kwanza, uwasalimie watazamaji wetu, alafu tuingie moja kwa moja katika mada yetu ya kusoma dua na kuomba dua.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba tu ya watazamaji wangu niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mpenzi mtazamaji na ndugu yangu hapa mwongozaji wa kipindi, ni hakika tupo katika kipindi chetu katika sehemu ya mwendelezo wa kipindi cha kufahamu tofauti wa kuomba dua na kusoma dua, na lengo ni kuwapa bishara wafuatiliaji kwamba atakifuatilia zaidi anaweza kufika mahala na yeye akaingia katika fursa ya kujua namna gani dua inaombwa.
Naam. Taib. Naam.
Na tukisema kuomba dua, kuna taaluki na elimu tu ya dua, elimu ya dua, kwamba mtu akiwa na elimu ya dua, kujua namna gani anaiandaa dua yake, tunasema huyu mtu anaweza kuingia katika hatua za uombaji dua, na kama tulivyozungumzia.
Taib. Wa dua. Mtazamaji wa Masjid Mtoro, tukiwa tumeanza utangulizi hivi wa muda wa kusoma dua, nikiwa hapa studioni na mwamba wa miambani Sheikh Sabas Al-Kubra. Sasa tuzame moja kwa moja taratibu hizi za usomaji wa dua, nikiwa bado nimesimamia hapa hapa kwenye muda Sheikh.
Naam. Utaratibu wa kusoma dua kwenye muda, tulieleza kwamba katika kuomba dua, kwenye kuomba dua tunapouzungumza muda
Naam. Naam.
unatofautiana muda kulingana na tatizo,
La muombewaji dua. Aiwa.
kulingana na mtu mwenyewe husika.
Aiwa.
Mathalan, kuna mtu inawezekana ana shida ya maradhi, anaumwa, lakini pia aina ya maradhi yake kwa mujibu wa taaluma yanakuwa yanatakiwa iangaliwe kwamba aina ya maradhi yake ni maradhi ya namna gani.
Sawa sawa.
Kwa maradhi hayo aliyokuwa nayo anatakiwa atumie kisomo gani, kwa mazingira gani, kwa siku ipi na kwa idadi gani. Hata idadi ya namna ya kumsomea dua mtu mgonjwa huja kutokana na namna ya misingi ya taaluma. Kwa hivyo muda wa kumsomea mtu dua inategemea na tatizo au na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kwa hiyo hakuna muda ambao ni maalumu umedhibitiwa kwa watu wote, muda ni huu hapa. Ingawa Bwana Mtume Muhammad ameelezea kwamba siku ya Ijumaa kuna saa moja ambayo mja akiwafiki nayo katika maombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia sahali katika yake. Hiyo ni sehemu ambayo ya mujmal ya mambo yote. Unaona mtu wakati ule pale, kama ikiwa mtu utapata muda ule pale, basi Mwenyezi Mungu anaweza kukupa matokeo mazuri. Lakini pia hata Mtume akasema, idha sami'tum siyah dik bas fas'alullaha min rahmatihi, yani mkimwona au min fadlihi, mkimwona mkisikia siyaha ya dik kwamba yule jogoo anawika muda wowote ule, yani kuku kama anawika jogoo, ukisikia tu kokoliko ni katika sehemu ambako panajibiwa kwamba watu waombe Mwenyezi Mungu, lakini waseme kile ambacho wanachokitaka wakati ule pale na Mungu atawapa.
Naam. Alfajiri ile. Naam.
Kutokuwa na maarifa mazuri ndio leo unaona mtu ikitokea jogoo akawika usiku katika nyumba ya mtu labda saa 8 usiku, kokoliko, watu husema ni mchimvi. Yani yule jogoo anahatarisha maisha yake kwa kuwika muda ambao usiokuwa wenyewe na uchinjwa.
Mathalani saa 7 au saa 8.
Ufika sehemu yake, wallahi hiyo nyumba huamua kabisa kumchinja yule jogoo.
Kosa lake nini? Kawika saa 7 usiku au saa 8.
Naam.
Ni kitu ambacho kwenye inakuwa hivyo ni mukhalifa lilada, yaani kwamba jogoo mara nyingi imezoelea kwamba yeye anawika ile nasimu ya sabah inapokuwa tayari ile ya subhi inachomoza, basi ndipo pale anawika. Lakini kumbe jogoo kwa mujibu wa Mtume akimuona malaika, kwa sababu macho yake yana uwezo wa kumuona.
Taib.
Naona sio mada, lakini jogoo macho yake yanaweza kumuona malaika. Na sehemu nyingine kwenye maajabu, punda wa mjini yeye macho yake yanaweza kumuona sheitani. Kwa hivyo lipunda la mjini likilia linakuwa limemuona sheitani, lakini jogoo yeye akiwika anamuona malaika. Unaona? Kwa hivyo sasa, kutokana na mazingira hayo yote, hii ni sehemu ambapo ni muda wa majibu, lakini hii ni majibu ya mujmal, yani ya pamoja. Lakini katika yale ambayo ya mambo ya mtu binafsi, yani ile private ya mtu, lazima itakuwa ina muda maalumu ambao unamhusu yeye, kutokana na majina yake yalivyo, tatizo lake lilivyo, na kisomo munasaba na yeye ni kisomo gani. Basi taaluma ndio inakupeleka hapo kujua nini ambacho kifanyike kwa ajili yake.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni tofauti ya kuomba dua na kusoma dua. Studioni niko na mwamba wa miambani Sheikh Sabas Al-Kubra. Sheikh, nikirudi kwako, naona mara nyingi unasema labda zile dua ambazo zinajibiwa haraka ni baina ya yule muombaji wa dua na kukusanya aidha watoto, kwa sababu wanasema dua ya watoto inapokelewa sana. Hapa kuna mnasaba gani?
Kukusanya watoto kwa muombaji dua maana yake ni moja tu,
Naam. Taib.
ni kuto kujiamini kwanza huyu anayesoma dua. Na kuto kujiamini kuna kujaje? Kuna kuja hivi kwamba tayari baadhi ya wanawazuoni wanaeleza kwamba kuna vizuizi ambavyo vinapelekea mtu asijibiwe. Miongoni mwa hivyo ni madhambi.
Ya yule muombaji.
Yani haya yapo kwa ile mwombaji, madhambi, ulaji pengine labda wa riba au kula riziki isiyokuwa halali, vitu vingi ambavyo vimeorodheshwa.
Naam.
Sasa mtu hufika sehemu akajihukumu akahisi mimi huenda ni kwamba kwa dua hii nikiwa na watoto, kwa sababu wenyewe hawajafikia hayo, huenda ya dua yetu ikajibiwa haraka kupitia hawa.
Hawana madhambi, tunasema hivyo.
Kwa hivyo hili lote tunaoliona hili lipo katika mazingira ya mashaka ya msomaji dua, lakini muombaji dua anaweza ashughulike moja kwa moja na watoto kwamba ndio nguzo kuu ya kumpa majawabu, isipokuwa akajua nini anachokifanya, ni kitu gani ambacho akisome na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Nitakusomea hapa hadithi moja ili tujifunze.
Bismillah. Naam.
Ni katika kitabu ambacho tunasema ni Mustadriku ya Al-Hakim. Ukiangalia hadithi ambayo ni hadithi ya Abi Huraira, hadithi hii inasimuliwa na ni katika hadithi zile ambazo tunaita ni muannan.
Naam.
Unajua katika utaratibu wa hadithi ziko hadithi ambazo tunaziita muannan na hadithi zingine tunaziita muannan. Hadithi hii ambayo tunaisoma ni hadithi muannan, na ni ile hadithi ambayo inakuja an fulani an fulani an fulani an rasulillah au an nabii Muhammad. Na hadithi muannan ni ile hadithi ambayo inakuja anna fulani anna fulani anna fulani anna rasulallah. Inasema ni hadithi muannan, na hii hadithi tunaisoma hapa ya Abi Huraira ni hadithi muannan. Abi Huraira yeye anasema qala, kwamba Mtume anasimulia, na huyu tunasema ni man akhrajahu.
Naam.
Yani man akhrajahu ni ripota, kwa sababu kuna man sahahahu, kuna man rawahu na kuna man akhrajahu. Katika hadithi kuna ambaye anaisahihisha hadithi na kuna ambaye ameipokea hadithi na kuna ambaye ameitoa moja kwa moja kwa Mtume.
Naam.
Huyu ni reporter.
Watatu hao.
Ya reporter ni yule ambaye anayetusimulia direct kwamba alikuwepo wakati wa Mtume anasema, ndio tunaita man akhrajahu. Sasa huyu Abi Huraira yeye ni man akhrajahu, ni reporter anayetuunganisha moja kwa moja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye anasema qala Rasulullah, kwamba Mtume anasema ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijab. Chukua hii sehemu ndugu mtangazaji, ujifunze kitu.
Naam.
Sehemu nyingi za amri ya dua Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ndani ya Qur'ani, iwe ni hadithi, zimekuja kwamba muombeni Mwenyezi Mungu. Lakini ukiangalia zile idhaha za namna gani tumuombe, unakuta zimekuja kama fumbo fulani, muombeni Mungu, alafu wewe sasa unatakiwa ufanye juhudi, wewe unamuomba muomba vipi, katika jambo gani? Yani imekuja amri ya moja kwa moja tu, ud'ullaha, muombeni Mwenyezi Mungu.
Naam.
Alafu wakati huo inakuja wa antum, na nyinyi mnayemuomba Mwenyezi Mungu, muqinuna bil ijab, muwe na yaqini ya kwamba majibu yanakuja. Yaqini hapa tunasema huwa al-isaba Yaqini hapa ni kupatia katika uombaji. Na hata ukiangalia katika uchambuzi wa neno yaqini ni nini, wakasema yaqini inakuja katika tafsiri kama izalatu shaki. Yaqini ina maana ya izalatu shaki, yani ni kuondosha shaka katika kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo cha kwanza, muombaji dua lazima awe na yaqini ambayo inafanya ni kuondosha wasiwasi kwamba hichi vipi, na wasiwasi unakuja pale mtu anapokuwa anafanya istibah, anapobahatisha ndipo huleta wasiwasi. Itakuwaje? Lakini ikoje? Isipokuwa atapokuwa tayari amekamilisha, ameweka taratibu zake vizuri, huyu mtu anaingia katika yaqini ya kwamba Mwenyezi Mungu ananijibu. Ndo Mtume akasema ud'ullaha, muombeni Allah, wa antum muqinuna, na nyinyi hali ya kuwa mpo na yaqini, kuondosha shaka kwamba kile unachokifanya kinakwenda kujibiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa hapa inaashiri kwamba hii ni taaluma. Shekhe wangu, hii ni taaluma.
Taaluma.
Watu wakae wakifahamu kwamba kuomba dua ni taaluma, na ni taaluma ndefu sana, na ni ilmu ambayo inatakiwa watu waifuatilie. Bil asifin shadid, kwa huzuni kubwa sana ni kwamba tunachanganya baina ya kuomba dua na kusoma dua, yote tunafanya sehemu moja.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, kipindi ni tofauti ya kusoma dua na kuomba dua. Nirudie tu tukwambie kwamba niko na mwamba wa miambani Sheikh Sabas Al-Kubra, ikiwa hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha tofauti ya kusoma dua na kuomba dua. Labda kwa faida tu ya mtazamaji, mwamba wa miambani, nini ambacho huyu mtu ambaye labda ana yakini ya kufanyiwa hili, kipi aanze labda kukutafuta wewe ama kumtafuta muombaji wa dua?
Mtu ambaye ana yaqini na dua sio kwamba anitafute mimi, yani cha msingi
Sawa, nimetolea mfano. Anataka ampate muombaji wa dua, afanyeje huyu mtu? Naam.
taban, kwa sababu kipindi chetu kina ni endelevu na tuna parts mbalimbali, kuna vijihatua tutafika.
Naam.
Hizi alama ambazo tutakazokuwa tunazitoa, zile alama ndio zitakufanya wewe mpenzi mtazamaji uone kwa alama, mwenye alama hizi, mwenye kuwa na 1 2 3, huyu atakuwa ana sifa ya kuomba.
Naam. Aiwa. Tatu.
Kwa hiyo huyu na wajibu mimi kuweza kuenda kwake akanisaidia. Mfano ukisoma hata Ibn Qayyim Jawziyya katika kitabu chake cha Tibb Nabawiyya, yeye hata aliweka utofauti wa daktari kwamba utamjuaje huyu ni daktari ili uende, akasema fatabibu huwa alladhi yujami'u lilinsani ma yadhurru tafarruquhu au yujami'u minhu ma yadhurru tafarruquhu au yufarriqu minhu ma yadhurru jam'uhu. Akasema hivyo kwamba fatabib, basi daktari, huwa alladhi yujami'u lilinsani ma yadhurru tafarruquhu au yufarriqu minhu ma yadhurru jam'uhu. Naona daktari ni yule ambaye awe na taaluma ya kujua kile ambacho kwa mwanadamu kikiwa kitaachana, huyu mwanadamu ataumwa. Kuna vitu vikitengana katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu anaumwa.
Naam. Naam.
Sawa? Au awe na taaluma ya kuviachanisha vile ambavyo vikishikana mwanadamu anaumwa. Huyu ni sifa daktari. Au yazidu minhu ma yadhuru naqsuhu, au aweze kuyaongeza kwa huyu mwanadamu yale ambayo ikiwa yatapungua mwanadamu anaumwa. Au yankusu minhu ma yadhuru ziyadatuhu, au apunguze kwa huyu mwanadamu yale ambayo ikiwa yatazidi mwanadamu ataumwa. Kwa hiyo ina maana hapa ilikuwa ni dira ya kujua daktari gani ambayo muendee. Kwa ukijua huyu ana maarifa ya kuzidisha kilichopungua, au ana maarifa ya kupunguza kilichozidi, ana maarifa ya kuviachanisha vilivyoshikana, ana maarifa ya kuvikutanisha vilivyoachana, huyu maana yake ni daktari ambaye anatakiwa uende kwake akusaidie. Na pia katika huu mlango ambao tuko nao wa maarifa ya kujua nani anaomba dua au tofauti ya kuomba dua na kusoma dua, maana yake itafika sehemu mpenzi mtazamaji mwenyewe atabaini kwamba kutokana na hii na hichi, basi huyu anaweza akafaa, nimfikishie la kwangu, na akiwa na yakini Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Na kusoma dua. Aiwa. Mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni kushukuru kuweza kuungana nami katika kipindi hiki cha pili cha utofauti wa kusoma dua na kuomba dua. Lakini tu nikwambie Sheikh Sabas Al-Kubra tulikuwa tuko naye hapa. Nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Nyuma ya kamera ni Jefferson Chingsi, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda kutoka studio za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia, Masjid Mtoro. Wabillahi taufik.